Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, mimi sitaunga hoja Wizara ya Maji kwa sababu miaka miwili mfululizo kwenye bajeti yao umenidanganya. 13 14, 14 15 idanganya kwamba atanipa pesa, na alikuwa mwenyekiti hapo, wewe ukuwepo, alikuwa Janice Mhagama, akathibitisha na vitabu vipo na rekodi ipo, waliahidi lakini hakuna pesa. Mpaka mtukufu rais mwenyewe aliponiona ndio akanipa bilioni 1, sio zao, sio za bajeti. Wasiseme kwamba peka ila Namanyere hakuna, na sitaunga hoja mkono kwa sababu wamenidanganya bajeti mbili mfululizo. Mheshimiwa Spika, hichi kitabu chao cha bajeti hichi, ukurasa huu hapa kwa ushahidi kabisa, uongo mtupu. Ukurasa 245 wameandika kijiji cha King'ombe wilaya Nkasi kuna vituo 19 na napata maji 4500. Maji hayatoki hata toni. Mheshimiwa Spika, huu ni uongo, tena uongo unaozungumza saa 7 hii Ijumaa. Kijiji kingine kinaitwa Matala ambaye ndio ni mbunge kabisa, kuna vituo 23, wananchi 4056. Hakuna chochote, ni uongo wa mchana kweupe. Hii wizara wanajazwa na wale watendaji, na waambia watendaji wa kule ni waongo, wanaleta taarifa za uongo za unafiki, wenyewe wanajaza. Nimezungumza mimi hapa kuhusu ubadhirifu unaofanya wilaya Nkasi. Hata hela zote mtukufu rais milioni 500 wameshachakata milioni 8. Walitoa hapa milioni 150 kwa ajili ya kusaidia wananchi maji Namanyere, zote wameshachakachua. Wameandika uongo bomba la kilomita 2.7 ambapo ni uongo mtupu. Kodisha gari milioni 12, gari hewa. Utakodisha gari Namanyere Dar es Salaam milioni 12, hata Dar es Salaam Lubumbashi haifiki milioni 12. Mheshimiwa Spika, huu ni wizi mchana kweupe. Kirando milioni 201 mradi wa maji Kirando. Alinisaidia alipokuwa naibu wa maji Injinia Mahenge. Nikamwambia watu wa kule wafanyakazi wako wanataka kuiba hela mchana kweupe. Wanataka kuchukua maji kilomita 10 kwenye mto ambao unakauka na tunafanya irrigation na maji yako kilomita 1 kwenye ziwa Tanganyika na kuna matenki mawili tangu enzi Mwalimu Nyerere yapo. Gharama itakuwa ndogo. Akanisikiliza akabaisha mradi. Leo hakuna ilichotumia kule, wanasema 201 zimeshacheketea. Mheshimiwa Spika, 201 milioni, na shahidi alikwenda katibu wa CCM ndugu Kinana aliangalia, hakuna kitu. Alichimba mitaro, hana bomba. Utachimba msingi wa nyumba, huna tofari, huna mawe, huna saruji. Ikaja mvua karibu mitaro yake yote. Hati hasara tubebe walipa kodi wa Tanganyika, wa Tanzania. Huu ni wizi wa hali ya juu. Tatizo kwa wakandarasi hawana uwezo kama Bunge. Wakandarasi wanaopewa hawana uwezo, wanaingia kwa rushwa. Watoto wa jomba zao, watoto wa shangazi zao. Hii hatuendi namna hiyo, Mheshimiwa Spika. Mradi wa King'ombe nimezungumza leo na mwenyekiti wa serikali ya kijiji King'ombe. Nikamwambia bwana, nasikia maji yanamwagika kama asali huko, nimesoma kwenye kitabu, anasema mzee hakuna chochote. Na hakuna kazi na mkandarasi hayupo, kakimbia. Sasa hii tutakuwa tunadanganyana afu tukubali sisi bajeti ipite kienyeji kienyeji. Nilipinga safari moja bajeti ipite, akasema utakuwa milioni 300, bilioni 3. Ziko wapi? Mara mbili wamenidanganya, mpaka baadhi ya wabunge kanionea wivu. Oh, mtampaje peke yake? Sasa ndugu zangu, haya wivu uchukueni nyinyi sasa, hizo hela ziko wapi? Mnadanganywa, kumbe nikiambia nimepigwa viboko, sema na mimi nipigwe kiboko. Mheshimiwa, ni hatari. Hatuwezi kudanganywa, maji ni uhai. Mji hauwezi kuendelea, utajengaje bila maji? Utajengaje? Utapika chakulaje? Utafuaje nguo? Nilizungumza hapa nikasema taita kina mama Namanyere 60, wakaogopa tena utakupa hela ya maji. Iko wapi imenipa hela ya maji? Rais ameniahidi hela ya maji yeye mwenyewe, ofisi ya waziri mkuu itoe milioni 500, Mheshimiwa Spika, mpaka leo haijatoa tangu Disemba tarehe 12. Wakaniambia kabla Disemba Christmas tutakuingizia hela. Hakuna jengele hata moja. Na rais anasikia huko. Rais mwisho wake rais ni Novemba, bado ni rais wa nchi hii. Wizara ya Maji ndio imeogopa mpaka milioni 500. Na hiyo katika milioni 500 mshaiba milioni 8. Mshachakachua. Kuna ofisi ya maji kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, inaandika kwamba sasa ziada Namanyere bilioni 2. Namanyere hakuna maji, sasa ziada zimetoka wapi? Sasa ziada zimetoka wapi wakati Namanyere hakuna maji? Wanajiandikia tu makaratasi. Tulimdai huyo mkuu wa maji kwamba tuletee risiti ya kukodisha gari Dar es Salaam Namanyere, kwenye baraza la madiwani hakuonesha. Tuletee wewe hiyo bodi ya maji, vikao vya bodi vya maji umeshatumia milioni 2, tuoneshe hivi vikao vimekaa wapi wakati Namanyere hamna maji. Kuna bodi ya maji wakati maji hakuna. Ndugu zangu, Hii wizara sitaunga mkono hoja na nizungumza pale. Hata Mheshimiwa Spika kwako nadhani maji ni shida. Sasa ukiunga hata wewe mkono hoja utakukuza wananchi wako wa Njombe kule. Maji hakuna. Wanakaa danganya danganya wananchi hapa. Hapo tunakwambia kule na Manyere kuna mchwa, hata watu TAKUKUTA kuku narudi ripoti ati mambo safi. Ndugu zangu, hata TAKUKUTA kwa nao sio nao sasa. Mambo safi, wafanyakazi wa idara ya maji wana magari mane matano, wana majumba wametoa hela. Wakati hakuna bomba, hakuna chochote, ni wizi mtupu. Hii manunuzi ndio balaa zaidi. Kitu ya shilingi 10 wanaandika shilingi 500. Mtaro mita moja kuchimba shilingi 500 andika 5,000. Tutafika wapi? Tukiwaambia sisi mnatuma tu masimu, chenguza huko chunguza huko. Mimi ndio mbunge wa jimbo, naangalia jinsi wanavyoiba hela, jinsi wanavyochakachua hela. Mradi wa milioni 200 Kirando hakuna kitu hata kimoja. Huko Matara amesema 120, Mheshimiwa Spika, maji hayatoki. King'ombe milioni 500 maji hayatoki. Nimezungumza na mbunge wa kule kusini Mipata asubuhi. Naambia kwenye kitabu cha waziri jimbo lako wewe maji yanatoka kama asali huko na maziwa. Anasema mzee hamna maji yanatoka. 500 zimekwenda Mheshimiwa Spika. 500 milioni. Halafu antukana, anasimama Rajabu antukana serikali ya CCM kwa ajili ya watendaji. Labda ni kafu wenzake au Chadema wenzake. Na sisi tunacheka.